Yesu inafanya kazi kwenye maisha. Lazima uelewe ina kazi mbalimbali. Tuko pamoja? Imebeba kazi nini? Mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa nimekuambia mambo ya kiroho usiyabebe tu, yaangalie kwa makini sana. Sasa tunaendelea. Damu ya Yesu imebeba ushindi wa kushinda vita katika ulimwengu wa kiroho. Sijui kama unanipata, kama unaandika andika. Damu ya Yesu imebeba ushindi wa kushinda vita katika ulimwengu wa kiroho. Watu wengi wanasahau kwenye ulimwengu wa kiroho. Haleluya! Hata kama mashetani wameweka mpaka wako mwisho, wanasema hatavuka hapa. Haleluya! Na kuja mtumishi wa Mungu atamke maneno, akanseli, afute maneno ya wachawi, afute maneno ya waganga na atangaze na damu ya Yesu. Huyo mtumishi amekuondoa toka mautini na akakuleta kwenye uzima. Damu ya Yesu ina nguvu, inatupigania kwenye vita. Kuna vita huwezi shinda kama hauna damu ya Yesu, hauwezi. Ndiposa wanangu, nawafundisha kitu ambacho kitawasaidia unapokuja kushiriki meza ya Bwana. Unaelewa ni kitu gani unafanya. Haleluya! Ina ukombozi, inakukomboa, inakukomboa na mapokeo. Mapokeo ni mambo ya mababa, mababu, manyanya. Haleluya! Inakukomboa kwenye mapokeo, inakutoa kwenye mapokeo. Haleluya! Soma kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo. Tunaongea somo la nguvu sana. Kitabu cha Ufunuo. Haleluya. Kitabu hichi cha Ufunuo mlango wa 12. Haleluya. Nataka tuanze kusoma ile 10 na 11. Inasema, kwanza acha nisome tu 11. Inasema, nao wakamshinda kwa damu. Haleluya, tuko pamoja? Sikia vile inasema. Inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Nini ilifanya wakashinda? Ni nini walishinda? Tusome pale 7 juu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao na malaika zake. Na nane, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana mbinguni. Kulikuwa na vita, lakini vita haikuwa vita rahisi. Ni kama ile vita unapigana nayo kwenye madhabahu za miungu. Ni kama ile vita unapigana nayo kwenye madhabahu za miungu. Haleluya! Madhabahu za kichawi, madhabahu. Wacha nikwambie, mtu asikudanganye hata hakuna uchawi, iko na kuna watu wanaifanyia kazi vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii vita ya madhabahu, hizo madhabahu za giza, hauwezi pigana kama hauna nguvu, na wewe uko kwenye ufalme na ufalme wenyewe ni wenye nguvu, lakini usipojua silaha ya muhimu ya vita vyako, unaweza pigwa. Damu ya Yesu ni silaha muhimu sana. Haleluya. Damu ya Yesu ni silaha ya muhimu sana kwenye vita vya kiroho. Sikia vile wanasema. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sikia mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu Na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu usiku na mchana. Nao wakamshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kile kilisababisha wao watoe shetani pale, washukishe shetani, damu iliwasaidia, damu iliwasaidia. Biblia inasema wakamshinda kwa damu. Hebu nikwambie, usicheze na ibada kama hii. Haijalishi ndani yako kuna madhabahu ya aina gani, haijalishi ndani yako kuna unganisho la aina gani kwenye ulimwengu wa kiroho. Ibada kama hii inakutenganisha na hilo agano. Haleluya! Ibada kama hii inakutenganisha na hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Inakutenganisha na hayo madhabahu, kwa sababu kama walimshinda shetani, yule nyoka wa zamani aitwaye shetani na ibilisi, kama walimshinda, si kwa sababu walipigana vita, wanasema kwa sababu walimshinda kwa damu, walimshinda kwa damu. 11, hebu nisomee hapo mstari wa 11 inasema nini? Sikia 11 vile inasema,
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo.
na kwa neno la ushuhuda wao.
Tosha, wakamshinda. Watu walipotenda nani, walipokwenda kwa makuhani, walikwenda na ndama yao ama na kondoo yao ama na mwanadamu. Biblia inasema alichinjwa, wakaoshwa. Biblia inasema walifinikwa dhambi ili wapate kibali. Yaani Mungu ni kama umeenda uchi alafu tukufinike nguo upate kwenda, lakini bado wewe uchi, hata ukiwa umefinikwa unatambua uchi. Tuko pamoja? Lakini Biblia inasema damu ya Yesu haifiniki, inaondoa. Sema inaondoa. Sema kila utumwa ndani ya maisha yangu unaondolewa kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hii damu inaondoa kila utumwa ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Hayo makofi si ya Bwana. Bwana asifiwe. Inaondoa. Kuna vitu nimekuambia unaweza kuwa umeuzwa ndani. Haleluya. Kuna vitu vinaitwa kama madhabahu za, yani zinaitwa utamaduni wa watu fulani. Ziko utamaduni ni nzuri, hata zina kishetani. Tuko pamoja? Lakini kuna utamaduni zingine nyingi zina ushetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utamaduni ziko na ushetani, lakini ziko utamaduni hazina ushetani. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima upate kujua damu ya Yesu ina kazi maalum, kazi ndani ya maisha yako. Tusome kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 uweze kuona. Damu ya Yesu ilikuwa na uwezo wa kuivunja hizo pingu na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kumnunulia Mungu watu. Damu ya Yesu namba 1 inavunja pingu. Namba 2 imekununua. Sema mimi nimenunuliwa kwa damu ya Yesu kuwa mali ya Mungu, na kuanzia sasa mimi ni mali ya Mungu, maana nimekwisha lipiwa deni kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inakupatia haki ya kuwa wewe umekwisha kununuliwa. Kumbe inalipa. Bwana Yesu asifiwe. Imelipa ikavunja pingu. Unajua, kumbe wakati hatuna Yesu tuko kwenye pingu, tuko kwenye kifungo. Baada ya Yesu kutukomboa, pingu zinavunjika. Sema kila pingu juu ya maisha yangu Leo ikavunjike katika jina la Yesu. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 5. Ufunuo 5 nasoma mstari mmoja wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa umechinjwa ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako, watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa kuwa umechinjwa. Haleluya. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili. Nasema damu ya Yesu inaweza fanya ukapata wimbo mpya, ukasema Bwana unastahili. Hauwezi kusema wastahili mwanakondoo ukiwa kwenye kifungo. Unaweza sema wastahili mwanakondoo, maana ni uhuru sasa. Sasa mimi ni uhuru kwa damu ya Yesu, ni uhuru kwa damu ya Yesu, nimeweka huru kwa damu ya Yesu. Haleluya! Sikia, sikia vile nasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake. Kuna ukifungua na kuvunja mihuri zake. Kuna mihuri, damu ya Yesu ndio ina nguvu ya kuzivunja. Sema kila pingu iliyonifunga na kila muhuri uliopigwa juu yangu kwa damu ya Yesu leo ukavunjike, mihuri yake ikavunjike katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Hii damu imesababisha wewe ambao haukuwa taifa, wewe ambao haukuwa kitu, wewe ambao Mungu hakukujua, damu imekuhesabia haki, damu imekununua wewe. Maandiko yanasema ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako, si ndio? Inasema hapo, inasemaje? Hebu kamilisha. Nunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila.
Na lugha na jamaa na taifa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu. Hey. Wewe ni mali ya Mungu kwa sababu ya damu. Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, inafanya agano la Mungu liwe ndani yako kuwa thabiti, na kila agano la shetani linaanguka. Ndiposa leo nikwambia, ukikosa ibada na wewe umekuwa mgonjwa, ukisumbuka na magonjwa madogo madogo ovyo, ukisumbuka na maudhaifu, leo baada ya kunywa hii damu, hayo magonjwa out katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo magonjwa yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee mmoja alikuja akaambiwa nimeenda safari. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa, lakini nilipokuja akapewa ripoti nikasema kila mwili wa Yesu Kristo na ukinywa damu ya Yesu Kristo imebeba ahadi ya uzima na ufufuo. Sijui kama unaelewa. Unapokula mwili wa damu ya Yesu Kristo na unapokunywa damu ya Yesu Kristo, hii mwili na damu imebeba vitu viwili, imebeba ahadi. Haleluya! Inakuhesabia kuna ahadi iko ndani, uzima na ufufuo. Mungu anakuahidi uzima na nini? Unapokula huu mwili, kama leo kila, kuna kitu utapokea leo kinachoitwa uzima na ufufuo. Yaani maana ya uzima, kila kitu chako lazima kiwe na uzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Uzima na ufufuo. Nimesikia Tanzania kule kuna kanisa linaitwa la uzima na ufufuo. Ndilo hilo. Haleluya! Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Uzima na ufufuo. Yohana Mtakatifu mlango wa 6.
Nataka tusome 54. Sikia vile nasema. Anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Unapokula mwili na kunywa damu, una ahadi ya Mungu ndani ya hiyo damu. Soma Nelson hapo. Sikia vile nasema,
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Sasa unaona, sijui kama kuna faida unaiona. Unapokula mwili na kunywa damu, unao uzima. Kwa hivyo leo natangaza uzima kwenye biashara yako, natangaza uzima kwenye kazi yako, natangaza uzima kwenye ndoa yako, natangaza uzima kwenye maisha yako. Chochote kilichokufa kifufuke sasa, chochote kilichokufa kifufuke sasa. Mwamini Mungu kwa kile ambacho kinakufa kinaenda kufufuka katika jina. Sema, ninapokula mwili na ninapokunywa damu inaongeza uzima, siku zangu za kuteswa zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Uzima. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Ukila mwili wa Yesu na ukinywa damu ya Yesu, imebeba ahadi ya uzima na ufufuo. Haleluya. Unapokula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, inampatia Yesu haki ya kukaa ndani yako na wewe ndani yake. Sijui kama unaelewa. Unapokula hii ibada inamfanya Yesu afanye makao ndani yako zaidi. Kwa hivyo nataka nikuambie, kila mapepo yanayokaa ndani ya mtu yanashindwa anapokunywa damu ya Yesu, hayawezi yakastahimili kuendelea kukaa ndani ya mtu huyo katika jina. Sema, kila magonjwa yanayokaa ndani yangu, nitakapokunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu, hayo magonjwa lazima yataondoka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, sema damu ya Yesu inanitakasa katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Haleluya! Nataka tuende haraka tukamilishe. Sikia hii, tunaendelea ili tukamilishe. Inasema nini?
Kwa maana
50 na anataka turuke.
56.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi. Yaani nakwambia damu ya Yesu imebeba nguvu. Haleluya. Ya unganisho la wewe na Yesu. Imebeba nguvu ya kukuunganisha. Imebeba nguvu ya kukupatia nini? Kufanya Yesu akae ndani yako na wewe ukae ndani yake. Sema Yesu ndani yangu. Sema Yesu ndani yangu na mimi ndani yake. Mstari wa 6, soma 55. Kwa maana mwili wangu,
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Unasikia? Mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Unapoenda kushiriki ibada ya meza ya Bwana, ni mwili wa Yesu ni chakula cha kweli na damu yake ni chakula cha kweli, damu ya kweli ambayo utakapokula na kunywa basi inaleta utakaso. Nasema inaleta utakaso. Kwa maana mwili wangu,
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Unasikia? Basi 56.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Unajua, unapokula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, unafunga mafungano wewe na Mungu pamoja. Hakuna pepo litakaloweza kukumiliki wewe, kwa sababu umefunga ndoa na Yesu Kristo. Mna mkataba na Yesu Kristo, una agano na Yesu Kristo, una mapatano na Yesu Kristo. Sema, ndani yangu mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, na ndani yangu kwa damu ya Yesu na Mwili na damu katika jina la Yesu. Yesu anasema anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu, mimi nakaa ndani yake na yeye hukaa ndani yangu. Si ndio? Mstari gani huo Nelson?
56.
56. Hebu soma tena.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tuharakishe basi. Yaani kama tunaweza harakisha kidogo. Ukuja tu haraka haraka ndio tumalize hii. Unokota mkate, unokota kikombe, unarudi unaketi, tunangojeana. Siweke jamu sana. Unokota tu hapo na kupeana. Rabo shaka rabadani. Damu, hakuna nyimbo. Damu ya Yesu. Tunaimba damu ya Yesu. Husafisha damu ya Yesu. Husafisha kabisa. Nasema damu Yesu, tufuate. Ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Isa, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Kweli na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Sasa na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Hasifi. Tunaweza kuja Mwokozi, sema damu ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, heri ni jina, haleluya, heri ni jina, haleluya, heri ni jina la Yesu,